Majina mimi naitwa Karanja, mimi ni MCA wa Naivasha East na pia ni mwaniaji kiti cha Senator Nakuru. Ya kwanza leo tumekuwa hapa juzi na tukatembea katika kwa familia wale ambao waliathirika. Na by the time tulikuwa tunakuja hakukuwa na promises. So wakati tumekuja hapa tukasema ya kwamba kama serikali iko lazima ihakikishe tent zimeleta, lazima wahakikishe ya kwamba jeneza zimenunuliwa, na lazima wahakikishe ya kwamba chakula cha siku ya leo kila familia ipatiwe kwa sababu ya wale wametoka mbali. Tumeona ya kwamba vile tulisema mambo mengi imefanyika. Lakini jambo ambalo limenishangaza leo ni kwamba mimi kwa maoni yangu, mimi sikuona Deputy President Kindiki kama alikuwa anakuja mazishi. Yeye ameongea kwa masaa matatu akasahau ya kwamba watu wanaenda kuzika watu. Issue ilikuwa kuja kucounter vile Gachagua analaunch chama, kwa sababu ile jambo kubwa wanaongea hapa ni kuhusu kucounter chama cha Gachagua. Jambo la kwanza nasema hivi, mchungaji amehubiri, na kama mimi ni kanisa ya AIC nikatae kupewa sakramenti, ninatoka hiyo kanisa naenda ile kanisa nitapewa sakramenti. Kama sipewi hiyo sakramenti kwa hiyo kanisa, nafungua yangu najipea sakramenti mwenyewe. Na hivyo ndivyo Gachagua amefanya. Tunaambiwa ya kwamba ati watu wanatoka kwa serikali wakati wamevuna. Hatuwezi panda, tupalilie, tuvune mahindi, alafu wewe uweke mahindi kwa ghala yaliwe na mchwa, yaliwe yawe na aflatoxin. Sasa mimi unipatie aflatoxin. Kwa hivyo tumesema sisi si mahindi tunakataa, lakini hatuwezi kula mahindi ambayo iko na weevils na hatuwezi kula mahindi ambayo iko na aflatoxin. Ya tatu, hawa watu walikuwa wameambiwa waje waongee kuhusu chama cha Gachagua na hata hawajui officials. Wanasema ni chama cha mlima, wanasema ni chama cha ukabila. Mimi nauliza, wakati President Uhuru Kenyatta alikuwa na chama cha Jubilee, Ruto alitoroka akakuja akaform UDA. Kwa nini sasa President Ruto anatuma watu waje waseme hii ni chama ya mlima? Kwa nini yeye yake hatukusema ni baya? Kwa hivyo watu waache uoga. Mimi nimeona, unajua president alisema sijui watu ati wataendesha wakati wa uchaguzi. Sasa kwa nini wao wanaendesha wakati chama imeitwa jina na hata haijafanyiwa haijapewa watu waanze na wakati wajaanza kujisajili, si wao ndio watafanya hivyo? President alikuwa anasema. Leo sisi tulikuwa tumekuja kusema hivi, number 1, President alisema ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wameteka nyara na wamerudishiwa family. Sisi mimi namuuliza hivi, wacha list ya wale wote president uliachilia wawekwe list. Huyu ni Njoroge, huyu ni Otieno, huyu ni yule wacha kuwe na list na useme zile familia walipelekewa. Namba 2, kusema ya kwamba kuna watu wameachiliwa ni kuonyesha na niliona jana akiongea huyu Murkomen. Murkomen is a failure, amefail. Kwa nini watu wanashikwa na bado mnasema ya kwamba wale ambao kuna family ambazo zinalia? Tunataka zile family ambazo watoto wao hawajapatikana, ndipo tunakwambia weka list ili wale wapati mtoto wao waje waulize. Ya mwisho, education imeanguka. Unajua nimesikia Deputy President akiongea mambo mingi. Kala intere kwa gazeti ya leo tunaambia University ya Nairobi inaanguka, na ndiko tumesomea sisi, tukafanyia masters zetu. Hauwezi angusha Egerton ilianguka, sasa tena University of Nairobi. You cannot claim ati wewe unaongoza hii nchi na education inaanguka. Tayari tumeangusha primary schools, tumeangusha secondary school, hata sasa hatujui grade 9 na 10 zitafanya nini. Kwa hivyo hatutaki watu waangushe elimu ya nchi ya Kenya. Na ndipo tunasema ya kwamba ongeeni yale mambo ambayo mna uhakika nayo. Hii mambo ya Gachagua ati mnasema ni mkabila, nani si mkabila hii Kenya? Nani si mkabila? We angalia wale watu wote wanaajiriwa, si wanaajiriwa kwa ukabila? Kwa hivyo ile kitu tunasema watu waache uoga. Chama kimeanzishwa, wacha kila mtu aende kwa kanisa ambayo atakula sakramenti. Kama unipatie sakramenti, ninatoka. Si ile kwamba ati wewe ndiye mhubiri peke yako, na kama wewe ndiye mhubiri peke yako, Biblia haijaitwa kwa jina lako, ati nikisema jina ni ya Biblia ni yako. Kwa hivyo mimi nasema vile tumeona leo, tumesema family ambazo zimeathirika hapa zifanyiwe counseling. Tumesema pia governor na amefanya vizuri, wacha wale watu ambao wameathiriwa tuangalie vile tutafanya. Hiyo barabara ambayo tumesema Kuria Kimani ndiye anaandika Ndiye anahakikisha ya kwamba kuna finance bill. Sasa Kuria yeye ndiye mwenye finance bill, anakuja kuomba, si aweke, na anasema amesoma. Kuria Kimani, weka barabara kwa finance bill. Wacha kuja kulia, watu wengine wanafanya, na tunataka hiyo barabara ipite juu ili hiyo kona iondoke. Hii mambo ya kutuambia zilienda zilikuwa, na unajua ile jambo linatukasirisha ni kwamba serikali imeamua ni serikali ya promises, promises, promises. Let that one be done na isiwe promise. Kwa hivyo sisi vile nasema ni kwamba ile familia ambazo zimehusika, can the government compensate? Wacha serikali compensate. Barabara ni yao, na watu wasikufe kwa barabara alafu tunasema ni Mungu amechukua. Sasa mjenge barabara vibaya ili Mungu atuchukue. Watu waache upuzi, unda barabara. Niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Karanja, nĩ MCA wa Naivasha East. Ũmũthĩ tũgũkĩte mathiko gũkũ tondũ andũ aya nĩ magĩkuĩrĩire harĩa accident-inĩ. Number one, ũmũthĩ ndona Kindiki egũkĩte purposely gũka nĩgetha ũrĩa gũgũthiĩ Nairobi oke akanucĩre gũkũ, noguo ekaria mathaa matatũ. Tũkauga atĩrĩrĩ, ndaigua makiuga kĩama nĩ kĩa ũkabira. Kĩama rĩ, ũmenyaga kĩama nĩ kĩa ũkabira kũringana na officials. Tiga kwaria ũndũ ũtoĩ, tiga gwĩthondekera kĩũria na ũgacokia anja. Rĩrĩa President Ruto agianaga na Uhuru, okire akĩanjia kĩama kĩa UDA, no amũnegenirie. Koguo nĩ matige kũnegena. Rĩu manjia kũmaka, mamakio nĩ matũĩ, ĩ mangĩona hĩa. Ningĩ rĩ, mũndũ angĩkorwo ciama ici rĩ, Katiba 2010 yugĩte mũndũ athiĩ kĩama kĩrĩa gwĩka atĩa ekwenda, tigani guoya. Na nĩguo tũramwĩra atĩrĩrĩ, kĩama nĩ gĩoka, tigani kũra, tondũ kĩama gĩkĩ no gĩkũraga UDA. Number 2, niĩ ndĩrera andũ atĩ ciama nĩ ta kanitha. Niĩ ndaigua mũtungatĩri kana bishop, niĩ ndanahe sacrament nĩ amena, ngaima AIC, ngathiĩ Indi, tondũ ona Indi ti hinge mĩrango, kana ngathiĩ Catholic, bata nĩ ndĩe kĩ sacrament. Na marega kũhe rĩ, nganjia gĩakwa, ngarĩa sacrament ngee niĩ, tondũ no niĩ ngũcaria na no niĩ ngũhe. Koguo nĩ matige kũnegena nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Rigathĩ wa Gachagua araregire kũheo sacrament UDA, okanjia DCP, mũragiria arĩe sacrament nĩkĩ? Na kĩama nĩ gĩake, ona inyuĩ mũrakĩrĩa sacrament mũrĩ aika. Ningĩ ndaiguaga nginya gavana aiga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ndoraga rĩrĩa atĩ mbembe ciarĩo. Ndũngĩtũhe mbembe ciĩna aflatoxin na ũtũhe mbũca ũtwĩre atĩ nĩ watũhe irio, koguo tũtigwĩtĩkĩra. The last one, President aratangathire arera president wa nja atĩ nĩ arekereria andũ arĩa othe marohetwo mĩgwate. Ira rĩ, TV ciothe ironanagia andũ makĩrĩra. Tũroria atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ nĩ arekererie rĩ, president release list, uge list ĩno nĩ andũ aya nĩo manyitĩtwo mĩgwate, ũkaiga ũyũ nĩ Njoroge wa Kamau nĩ anyitĩtwo mĩgwate nĩ acokio, ũyũ nĩ Otieno nĩ acokio, ũyũ nĩ Ibrahim nĩ acokio. No ũndũ ũyũ wa gwĩka tarĩ gathiĩta ĩno ya Malala, theaters of Echoes of War, ĩyo nĩyo tũtarenda. Reke andũ makandĩkwo rĩtwa na ndwatwarwo bamĩrĩ na rĩtwa na bamĩrĩ na, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, arĩa matarĩ hau rĩ, aciari acio nĩmekũhota gũka gũkũria atĩrĩrĩ, Kamau witũ rĩ, ndarĩ list-inĩ. No rĩu ũratwĩra maũndũ na tũtirona, andũ no kũrĩra mareka atĩa, mararĩra. So can you release the list ya andũ acio othe mararekereirio? Gũtigakorwo kawaida nĩ maheni tũreka atĩa, tũrerwo. Koguo ithuĩ tũrenda list ya andũ arĩa othe maranyitĩtwo mĩgwate na nĩ marekererio.